Kuja huku Dar es Salaam this time kwa ajili ya kutembelea miradi. Tumekuwa tukiiona kwenye makaratasi, tukipata taarifa za maendeleo yake, lakini kuona ni muhimu zaidi kuliko kusoma tu kwenye makaratasi. Maana kinachoandikwa wakati mwingine ni kizuri tu, lakini hakitaji mabaya ambayo yanaweza yakawepo. Tunashukuru kwamba tumeanza vizuri na presentation, tukaelezwa kinachoendelea, progress iliyopo, lakini pia tumepata nafasi ya kuja site sasa na kuona miradi yenyewe inavyoendelea. Mimi niseme tu kwamba kwa kweli miradi inaendelea vizuri, iko vizuri. Tukianzia barabarani kule wamejenga vizuri, kwa macho viwango vinaonekana kufikiwa. Ukiacha changamoto chache, mahali kwingine unakuta barabara ni nyembamba sana, kona ni sharp sana, na hii ni kwa sababu ya eneo kuwa dogo na constraint ya fedha. Tungependa barabara ziwe nzuri, zipate viwango vinavyotakiwa kimataifa, lakini hatuwezi kwenda kule kwa sababu ya constraint ya financing. Lakini kuwepo kwa barabara hizo pamoja na shortfall zake hizo kutasaidia sana, naamini, kwa wananchi, kwa sababu angalau kila mahali kunafikika kwa uhakika season zote za mwaka. Kwa hiyo hayo ni maendeleo mazuri, tunashukuru. Cha msingi na ambacho tutashauri hata baadaye ni upande wa safety, kwa sababu ya wembamba ule na kwa sababu ya makona mengine ambayo ni makali sana, itabidi kwa kweli road signs na hasa ile center line marking iwekewe budget vizuri, kwa sababu iwe inarudiwa rudiwa pale inapofutika, kwa sababu ikitoka vitu hivi inaweza ikawa ni hatari kubwa kwa watumiaji wa njia hizo. Kija hapa kwenye mtaro, kwa kweli ni nani nzuri sana, ni nzuri sana. Nilikuwa naongea na msimamizi hapa, akaniambia kwamba viwango kwa maana ya quality vimezingatiwa na vipimo vimechukuliwa. Kwa hiyo kwa upande wangu hiyo kidogo ikaniashua kwamba tunachofanya ni vizuri. Na ni at one time niliulizia kuhusu slope iliyotumika hapa kama inafaa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuweka slope ambayo itatupa kazi ya maintenance ya kila siku. Kila siku kuna jaa sedimentation. Wahandisi wanajua kuna mahali ambapo unaweza kuwa na slope ambayo ni self cleansing na kwa hiyo ka minimize maintenance, lakini hiyo nayo inategemea na financing, kwa sababu ili uachieve slope hiyo, maeneo mengine unaweza ukabidi kuchimba sana. Kuchimba sana maana yake unaongeza urefu wa ukuta na unene wake, ambazo ni gharama. Kwa hiyo within constraint hiyo ya fedha wamejaribu kufanya kile ambacho wanafikiri kitatusaidia. Kwa ujumla niseme mimi na bodi yangu tumeridhika kwa kiasi kikubwa, kiacha hayo mapungufu madogo. Kila tunapopata nafasi, kila tunapopata kukutana na wananchi, kila tunapokuwa na vikao na hasa vinavyohusisha wanasiasa, tunawaomba sana. Hii ni kelele yetu ya kila mara. Tunaomba sana kwamba taarifa za utunzaji wa miundombinu hii ifikishwe kwa wananchi, kwa sababu wao ndio wako huko miundombinu iliko. Sasa kama hawajui na wakafanya wanayofanya wao kwa manufaa yao madogo, wakaiharibu, mwisho wa siku inarudi kwao. Kwa mfano, hii mifereji inayojengwa, watakapotupa takataka ngumu na mambao nini whatever, vikaenda vikaziba, shida inarudi kwao hao. Kwa tunachofanya na ninachotolea wito sasa kwa wananchi wa maeneo haya ni kuilinda miundombinu na kuhakikisha kwamba takataka ambazo hazitakiwi kuingia zisiingie, kuwe na utaratibu mwingine wa kuzikusanya nasa takataka ngumu. Kwa hiyo ni wito wangu kwao, kwa ajili ya manufaa yao na nchi na vizazi vya sasa na vijavyo, wajitahidi kuilinda miundombinu hii. Waliopo wanajua adha kiasi gani umeipata, na sasa tunajaribu kuondoa adha hiyo, halafu sasa waanze tena kuturudisha nyuma. Nafikiri watakuwa hawajitendei haki na hawaitendei haki serikali. Ni wito wangu kwao kwamba waiangalie, waitunze na wakemeane wale ambao watakuwa wanafanya kinyume cha hivyo.
Kikubwa sana ambacho nimekiona na ambacho itahitaji sisi kama TARURA tukifanyie kazi ni kuhusiana na matengenezo ya hizi kazi ambazo zimekamilika. Kiujumla kazi iliyofanyika ni kubwa na sehemu kubwa ni nzuri, ukiacha hizo changamoto chache chache ambazo tumeelezewa leo asubuhi, lakini bado nafikiri changamoto ya matengenezo ya haswa barabara hizi ambazo zimekamilika Ndio ambayo itabidi tuongeze nguvu sasa kwa watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia matengenezo ya hizi barabara. Kama mlivyopita wenyewe mliona maeneo mengi mifereji imejaa uchafu, imejaa matakataka. Yaani impression ambayo imeonekana ni kama vile hii mifereji haina wenyewe, lakini hili tumelichukua, mimi kama mtendaji mkuu nimelichukua na nitaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunazitunza hizi barabara ziweze kufikia ule muda wake ambao umesanifiwa, ambao kwa hapo wameniambia ni miaka 20.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.